Kinachokuangamiza sio kwamba huombi, ni kwamba hujui. Kama hujui, hata kama umeokoka utalogwa, unalogeka vizuri. Yani wala hawapati shida kukuloga, hawapati shida kukukaba. Nyi wenyewe si mashahidi, si mnakabwa? Hukabwi kwa sababu huombi. Mara nyingine umemaliza tu maombi ya usiku huo, umelala, walikuwa wanasubiri tu kwamba umalize, wanaangalia tu muda. Ukilala tu wapo kwenye shingo. Sio kwa sababu hukuomba, ni kwa sababu hujui. Kuna watu sasa, hii msiichukulie vibaya. Viongozi wa Teila mtanisaisha baadaye, kina Brother Godlove na nini, msiichukulie vibaya. Kuna watu rate yao ya maombi ni ndogo kidogo kuliko rate yao ya knowledge. They do better kuliko watu wenye maombi mengi katika knowledge ndogo. Nimesema kitu hapo, unanielewa eh? Mungu atusaidie. Sasa kuna vita kubwa ambayo inaendelea sasa hivi, na sio vita ambayo inapiganwa nje yako au huko hewani sehemu fulani. Ni vita ambayo inapiganwa ndani yako. Uovu wowote kabla hujajitokeza nje, dhambi yoyote kabla haijamanifest kwa nje, lazima iwe ilikwisha kutokea ndani. Watu mara nyingi dhambi zao hawazifanyi live, kwamba imetokea tu ghafla, bahati mbaya, inakuwa ilishafanyika muda mrefu. Inaweza ikafanyika Jumatatu ikaja kukamilika Ijumaa, kwa sababu inaanza kwenye mind. Ikishapitishwa kwenye mind, the body follows. Amen. Tuangalie kwenye Wakorinto wa pili sura ile ya 10. Anaelezea kwa uchache hapo kwamba vita yetu sisi sio ya mwili. Ninavyosema vita yetu sio ya mwili, maana hata huyo uliye na bifu naye sio yeye. Kwa sababu Paulo anawaambia Wakorinto hao hao kwamba hatumtizami tena mtu yoyote kwa namna ya mwili. Pamoja na kwamba Kristo tulimjua hivyo hapo zamani. Akasema hatumtambui tena mtu yoyote kwa mwili. Kwa hiyo kuna vitu na it takes time kuja kujua hii. Kwa sababu kwenye ulokole tumekuwa na mabifu na watu sana tu, yani mtu akikosea ni yeye amenisema, ni yeye ameenda kunisnitch, si wamo masnitch, ni yeye ndio ananiwenga. Unamuona mtu, lakini inachukua maturity kubwa sana ya kiroho kuja watu kama kina Paulo kuona kwamba oh, kumbe vita yetu sio juu ya nyama na damu. Ibilisi anamtumia yoyote ambaye milango yake iko wazi. Na hata wewe katika kuto kumjua Mungu, so many times in your life umetumika. Umetumika kumjeruhi mtu mwingine kwa sababu ulikuwa una milango fulani iko wazi. Hurt people hurt people. Watu walioumizwa huumiza. Yaani kuna namna fulani hivi ulikuwa una milango kwa sababu ya bitterness, kwa sababu ya uchungu, kwa sababu ya wivu, kwa sababu ya jealousy, kwa sababu ya pride, kiburi. Ukafanya ulichofanya, mtu mwingine akaumia. But unakuja kutambua kwamba inabidi tuwe na macho ya rohoni yanayoweza to cut through the flesh to see the spirit, yanayoweza kupenya katika namna ya mwili kwenda kuona roho na kupambanua, kama anavyosema the word of God is active and living, it is sharper than any two-edged sword, iko sharp kuliko upanga ukatao kuwili, mpaka kwenye kugawanya mafuta na nafsi na roho na whatever. Neno la Mungu linapokuwa limejaa kwa wingi ndani yetu, tuna uwezo wa kugawanya mafuta na nyama, kupambanua mpaka kuona the root cause. Hata vitu mtu ambaye anamjali Yesu kama Petro, anaongea na Petro, anaongea na Yesu kwamba sipendi kusikia unasema ya mambo ya kufa. Yesu alikuwa anaongelea sana kuhusu kufa kwake. Petro akamind kwamba ya mambo ya kufa kufa, kusulubishwa, na achana nayo, usiongee hivi vitu. Sasa mimi ningekuwa ni Yesu, ningeona aisee, Dennis ananipenda sana, hataki nife. This is love. Ningeweza kumkumbatia kwamba this guy loves me. He doesn't want me to die.
Lakini Yesu akaangalia akaona there was a spirit trying to convince him not to die, but it was hiding behind Peter's love. Kwa hiyo wala hakumuaddress Petro, aligeuka moja kwa moja akasema, rudi nyuma yangu shetani. Moja kwa moja anazungumza na ile, na Petro hakukwazika kwa sababu it was not aimed at him. He knew Jesus. Petro alimjua sana Yesu, alijua hiki kitu sijalengwa mimi, mimi sio mlengwa. Yesu alizungumza na roho iliyomo ndani inayofanya kazi ndani yake. The same way na yule msichana alikuwa anafuata kina Paulo, anazungumza hawa ni watumishi wa Mungu waliotumwa kutuonyesha njia iliyo kweli. Uongo uko wapi? Alidanganya nini? She told the truth, but the spirit behind that truth was wrong. Tuko pamoja? Kwa hiyo vita vyetu sisi sio juu ya nyama na damu. Mtapambana na watu bure tu. Wengine na wao wana shida zao wenyewe, wengine wana stress. Kuna watu wana stress. Kuna watu kila siku wanalala saa 9:30 usiku, saa 10. Sasa huyu mtu kwa nini asikuwenge? Yaani akikuona anapata irritation. Nuru yako inalisumbua giza lake. Kwa hiyo akikuona anakuwa irritated. Lazima uweze kujua kupambanua. Lakini sasa hapa tukirudi kwenye hili neno hapa, anasema silaha za vita vyetu sio za mwili, ila zina nguvu katika Mungu kwenye kudondosha ngome. Sasa ngome anazozungumzia hapa, hazungumzii tena kule tulikozoea walokole huko nje. Walokole watu na spirit ya uharibifu. Maombi yetu mengi umegundua ni ya kuvunja. Haujawahi kusikia ninajenga, ninajenga, ni kuvunja siku zote. Hata mtu akikuuliza unavunja nini, do you know mzee Mushi unavunja nini? Afu ukute wiki hii umevunja. Because of lack of knowledge. Navunja, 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 achia. Shetani anauliza niachie nini? Mbona usemi ninachotakiwa niachie? Wewe unavunja, unavunja nini? Utavunja mpaka hospitali. Lakini ni strongholds ama ni ngome zilizoko kwenye fikra zetu. Show me the size of your imagination and I will show you the size of your spirit world. Lazima itiishwe kwenye ujuzi wa Mungu, la sivyo ufahamu ambao hauko in line with God and the knowledge of God utakutoa wewe nje, na mwili wako utafuata mambo ya ufahamu wako. Haleluya. Kwa lazima kitu cha kwanza katika vita vya kiroho ujue ni kwamba mind yako is contested ground. Mind yako ama ufahamu wako ni ardhi inayopiganiwa, ni ardhi ambayo inagombaniwa. Haleluya, haleluya. Sasa kwa nini mind yako ndiyo battleground au uwanja wa vita? Ni kwa sababu mind yako ndiyo control center. Control center ya mambo yote, imani zako zote, matamanio yako yote, matendo yako yote ni lazima yapite hapo. Kwenye Mithali 23 mstari wa 7, Mfalme Suleiman akasema, for as a man thinks in his heart, so is he. Kama mtu aonavyo moyoni mwake ndivyo alivyo. Aonavyo moyoni mwake ndivyo alivyo. Ngoja niwaambie watu wa Mungu, ukiona umeshindwa, ukiona moyoni kwamba umeshindwa na ukiona umeweza, you are both correct. Kuna mtu hajanielewa. Yaani ukiona ndani yako kwamba nimeshindwa stoboi, ni kweli kabisa. You are not wrong. Kwa hiyo kuna mtu akiona ameshindwa, usimwambie kwamba hapana, you are wrong. Yuko correct. Ndivyo alivyo, mradi jicho lake la ndani, the eye of your understanding, Paulo anayoita kwa Waefeso, The eye of your understanding ikiona you are defeated, my friend, you are, na wala usijihukumu. Na the eye of your understanding ikiona umeweza, you also are. Kuna watu wana uwezo wa kuona kitu fulani, anakuwa amejikubali so much, wala haelewi kwa nini nyinyi hamuelewi, na kwake yeye unashangaa iko hivyo. Mimi napenda kutumia huo mfano. Nimewahi kuona hizi beauty pageants hizi wanagombania kuwa sijui Miss Tanzania, Miss Africa, Miss whatever. Unakuta kuna wadada wako pale, ile level ya confidence ni God level, yani ana level fulani ya confidence ambayo unashindwa kuelewa confidence yake iko vipi. Anaongea Kiingereza ambacho ni non-existent, hakiko kokote, hakiko kwenye madaftari, kwenye kamusi, kwenye internet. Yani hiki Kiingereza ni cha kwake, ni portfolio mpya, lakini anakiongea confidently, anawatizama hivi machoni, aibu mtaona nyie. Mnanielewa? Nyie mmekaa pale mna Vingereza vimepangika, yani moyoni mwake ameshawaweka chini kwamba yani hawa ndio mmeweka washindane na mimi. Anakuwa huku anaongea, anakuwa anawaonea huruma wale washindani wengine. And unakuta most of them pengine they are more beautiful than she is kwenye kila kitu, kwenye elegance, complexion, language, lafudhi, the way they carry themselves, lakini hawajajikubali kwamba wameshinda. Kwa hiyo wanaopiga kura wanakubaliana nao kwamba ninyi ni kuanzia nafasi ya pili mpaka ya mwisho. Ya kwanza ni huyu. Kwa nini? Kwa sababu yeye anaona kashinda, yeye ametuambia ameshinda. Kuna watu wana confidence, confidence tu, anaongea mpaka wasomi mnakaa kimya, kwa sababu yeye anaamini kwamba yuko juu yenu. Kuna mbunge fulani kule Dodoma huwa anazungumza hata bungeni kwamba hawa waliosoma ndio wanaochelewesha hii nchi. Na kweli ukimwangalia mambo yake yamenyooka, anapeleka, na hajasoma kabisa. Na kuna na mwingine sasa naye ameingia bungeni. Na mimi nikiangalia wale wabunge wawili ni wabunge wa CCM hawajasoma, ndio the best our members of parliament kuliko wengine wote, kwa sababu kwanza wao wamejikubali. Mwingine ukimuita chawa anasema yeye mi chawa, yaani hana issue na hiyo kwamba mimi chawa, si watoto wanakula, si nyumba ninajenga. Hasa nyinyi ambao hamna nyumba, hata watoto hamna, hata hela hamna, lakini yeye amekwisha kukubali yeye ni nani, na kwa hiyo ulimwengu unadili naye kutokana na alivyojikubali. Kuna mtu mwingine they have everything, beauty, education na nini, but they are not convinced kwamba they deserve anything. And because they are not convinced, the world agrees that you do not deserve. Kwa hiyo anavyoona mtu moyoni mwake, Biblia iko hapo, ndivyo alivyo, yani ndivyo alivyo kabisa. Biblia inasema tu amen.